Love, love me again, love me again, nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani, bado nakupenda.
Mimba ya John kwa Sandra ndio basi tena, ndoto zote tayari zimeweza kuyeyuka. Sasa vipi nikikwambia kwamba hili zoezi aliyefanikisha jambo hilo ni mzee Tano mwenyewe kuweza kuhakikisha huo ujauzito unatoka ili kusudi mambo yote ambayo wanaopanga pamoja na John yasiweze kutimia. Vipi kama nikikufahamisha hilo swala? Je, utajisikia vizuri? Nijuze hapo kwenye comment, lakini tu kwa kukuibia siri ni kwamba kama unavyokumbuka wakati Naomi anampigia simu alipomwambia mzee Tano kwamba kwa sasa John pamoja na Sandra hapo ndani na wako vizuri kabisa. Basi kwa upande mzima wa mzee Tano alimuuliza Naomi kwamba una uhakika na unachokisema? Hii ikimaanisha kwamba kuna kitu ambacho kipo nyuma pazia. Sasa hii ndio topic ambayo nazungumzia hasa huku nikikuibia siri. Basi nitakufahamisha vitu vingi sana, kicha msingi hakikisha tu unakuwa wa kwanza hasa kubonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikujuze tu hapa unazungumza uchambuzi na mimi siku zote wanakufahamisha yale ambayo yanakwenda kujiri. Kisha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha niambie kwenye comment hapo kwamba swala hili la Sandra kuweza kutolewa ujauzito wake, ujauzito wa John, je, vipi wewe umelisikiaje au kwa upande wako binafsi unalionaje? Na vipi kama ukisikia kwamba mzee Tano ndiye aliyefanikisha jambo hili? Kwa sababu kama unavyojua kwamba Tano pamoja na King wote ni kitu kimoja, kwa hivyo mipango yote inapangwa pamoja. Sasa moja kwa moja kama kawaida yetu hapa Bongo Movie Network huwa tunazungumzia uchambuzi. Basi tuanze moja kwa moja, alafu kisha nakufahamisha vitu vingi sana ambavyo vilivyojiri pia vinavyokwenda kujiri. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona kwamba wale majamaa waliomteka Sandra waliweza kupiga simu kwamba tayari wamefanikisha swala zima. Kichofuata sasa ilikuwa ni kuweza kuwaita wataalamu waweze kuja kuitoa hiyo mimba. Sasa moja kwa moja ni kwamba muda huo pia ni muda mrefu sana ambao kwa upande mzima wa Sandra hajaonekana nyumbani. Kwa hivyo moja kwa moja wasiwasi unaingia pale na nini, mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Lakini kibaya zaidi ni kwamba jambo baya ambalo linalokwenda kujiri ni kwamba kwa mwamba mwenyewe ambaye ni John anashindwa la kusema, anashindwa la kufanya, kwa sababu akiangalia mazingira na hali halisi anashindwa kuelewa kwamba je, ni kipi kilichojiri. Kwa hivyo anasubiria labda aone kabla kama Winnie atakuwa aliondoka na Sandra, lakini wapi, tunakumbuka kabisa Winnie alipewa pesa zake, karibia pesa nyingi sana aliweza kupatiwa na mzee Tano, kisha kuweza kwenda kujivinjari walau kuweza kurefresh akili yake. Sasa baada ya hapo ndipo amejitokeza mambo mengi sana, hasa kwa upande mzima wa namna jinsi tulivyoona. Hii ikimaanisha wazi kwamba hili kiufupi ni balaa zito kinomanoma. Sasa na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, kisha msingi tu hakikisha unakuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe. Hiki ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia hii, basi tuambie kwenye comment pia kwa upande wako binafsi kwamba umejisikiaje swala hili la Sandra mimba yake kuweza kuondolewa. Lakini hadi hapo bado hali yake ni mbaya, hii ikimaanisha kwamba kunatokana na hatari zaidi kama ikitokea mambo yakawa ndivyo sivyo, basi tunaweza tukampoteza Sandra. Sasa je, ni kipi kinachojiri? Kinachojiri labda kuibia siri ni kwamba hapa tutampoteza Semeni muda si mrefu. Semeni huenda akafariki kwa sababu ya namna script inavyopangwa, kutokana na kwamba anakwenda kutumia dawa za kienyeji ambazo zitamletea shida sana. Kumbuka umri wake sio wa kutoa mimba, kwa hivyo ndio maana daktari aliweza kumwambia ni bora aweze kuvumilia tu kwa sababu namna mambo yanavyokwenda. Sasa tukiachana hao ni kwamba tuliweza kuona namna gani hasa namna jinsi ilivyotokea kwa sasa ambapo Semeni kwa sasa amekuwa sasa ujauzito unaanza kujionyesha, na kidogo kwa upande mzima wa Suzi aliweza kuligusia hilo swala na kumwambia mbona sasa hivi unalalamika lalamika harufu na nini kama vile una ujauzito, ikimaanisha wazi kwamba kwa sasa Semeni anakwenda kuwa mtu mwenye hasira sana, na punde si punde mimba yake itakuja kugundulika tu na mambo yatakuwa ni mengi kinoma noma. Sasa tumeweza kuona tukio la ajabu sana la kumtoa mimba za huyu ambaye ni Sandra, ujauzito wake umeweza kutolewa.
Moja kwa moja wameweza kutoa ujauzito wake, kitu ambacho kinaumiza sana kwa sababu tayari wanakatisha maisha ya mtu. Sasa hizi ni moja kati ya taarifa na habari njema kabisa ambazo kwa upande mzima wa Suzy atakapozipata basi atakwenda kuzifurahia sana, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo binafsi kwa upande wake pia amekuwa akivifurahia na anatamani viweze kutokea hivyo. Sasa kwa upande mwingine ni kwamba tuliweza kuona sasa hapa nipo kwenye point yenyewe ambayo ipo, tunasema ile point of view hapa kwa upande mzima wa Naomi wakati alipompigia simu Mzee Tano. Wakati anampigia simu Mzee Tano aliweza kumweleza wazi kwamba kwa sasa mambo ni yako shwari kabisa, kwamba hakuna kitu kipya ambacho kimechujiri au hakuna shida yoyote ambayo iliyopo. Kwa hivyo moja kwa moja akamwambia vile kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha anampa taarifa juu ya kile kinachoendelea, lakini ilikuwa ni kwamba anaogopa kwamba namna gani atakavyompa taarifa kwamba kwa sasa Sandra hayupo. Sasa hii itakuja kuwa vita kubwa sana, kwa sababu kama Sandra atarejea akiwa hali yake ni kama ile, sasa je, Naomi atatoa taarifa zipi? Ni afadhali aweze kutoa taarifa mapema tu. Kwa hivyo hili ni balaa zito kinoma noma ambalo linalokwenda kujiri. Sasa Mr. John mwenyewe katumiwa taarifa zote. John katumiwa video ikionyesha rasmi namna gani ambavyo alivyokuwa akitoa ule ujauzito, kitu ambacho kimemuumiza sana kinoma noma, kimemuumiza sana sana. Sasa muda huo akaweza kupewa taarifa aelekee akachukue mzoga, kaambiwa mzoga. Kwa hivyo moja kwa moja kaelekea sehemu alipoelekezwa, na alipofika pale kamkuta Sandra yuko pale chini katika hali ambayo kiufupi hajielewi, yani amezimia. Kwa hivyo moja kwa moja John kaamua kupiga simu, anapiga simu lakini pressure ni nyingi sana, akipiga moja kwa moja kwa dokta ili kusudi kuweza kuhakikisha alikuwa anampigia walau apate hata bodaboda ili kusudi aweze kumbeba Sandra na kuweza kumpeleka hospitali, japokuwa tayari kwa muda huo tayari ujauzito umeshakwisha kutolewa. Hili kiufupi ni balaa zito kinoma noma. Mambo ni mengi na yanazidi kupamba moto, huku vitu vikiibua hisia nzito sana ambao kiufupi ni hatari kinoma noma. Sasa hapo itakuwaje? Kwa upande wako binafsi unahisi nini kitatokea? Dondosha maoni yako hapo chini kwamba je, John ataendelea na mahusiano yake na Sandra au mwisho wa siku ndo hivyo mwisho wa ndoa umefika, yani kwamba hatimaye Mzee Tano kashinda. Sasa kwa kufanya conclusion ni kwamba hii mimba aliyoitoa ni Mzee Tano. Mzee Tano ndio kaitoa hii mimba ili kusudi kwenda kumkomesha John, kwamba kile ambacho alichokuwa kilinga John alichokuwa kikilingia basi kisiwepo. Kwa hivyo hilo ndilo jukumu, kitu ambacho Mzee Tano ameweza kukiwaza aweze kukifanikisha. Basi kwa leo sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only.
Asante.
So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sandra amezimishwa na kuweza kutekwa, yani kapigwa kwenye shingo ili kusudi aweze kuzima, wanaita kuzima, ili kusudi waweze kumbeba kirahisi. Kwa hivyo wameweza kumchukua moja kwa moja. Sasa ameweza kupelekwa. Kumbuka hatari yake ni kubwa sana kwa sababu ni mjamzito. Kwa hivyo hapo kuna kibarua kizito. Sasa swali kubwa ambalo lipo ni kwamba je, nani huyu ambaye ameshiriki kuweza kumteka? Hapo ndipo mambo ni mazito kinoma noma, lakini hapa mimi nitakufahamisha yule ambaye amekuja kumteka. Kumbuka kwa sasa ana vita mbili ambazo zipo, hasa kwa upande mzima wa Suzi ambaye aliweza kuahidi na kumwambia na kumtupia vitisho vingi sana kwamba hataruhusu furaha anayoipitia aendelee kuipata. Kwa hivyo naye atataka pia aweze kuonja hiyo furaha ambaye yeye binafsi anaipata kupitia kwa Joni, kwa sababu Joni amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa anamsikiliza kila kitu, yani akienda huku akimwagiza hiki, na ile ilikuwa ni wakati ambao alikuwa amemwagiza akamletee juisi. Sasa hapo ndipo balaa zito kinoma noma. Lakini pia kumbuka kwa mzee mnyama mkubwa mwamba mwenyewe anaitwa Mr. King, ambaye yeye pia alimwahidi huyu ambaye ni Joni kwamba atakwenda kulipiza kisasi. Sasa kisasi hicho ni kipi? Kisasi hicho ni kile cha kutoa ujauzito, yani kama mimba yake ilivyotolewa na yeye anataka mimba iweze kuondolewa na yeye binafsi pia aweze Joni aweze kuonja ladha yenyewe ya kutolewa mtoto wake. Sasa hiki ndio kitu ambacho kwa sasa anataka kuweza kwenda kukifanya Mr. King. Sasa hili ni balaa zito. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, na hapa siku zote hii ni Bongo Movie Network, na hapa watu tunazungumza uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi, hasa kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba karibu. Sasa tukianza uchambuzi mwanzo kabisa, mwanzoni kabisa, tukiachana yote kabisa yaliyojiri hasa kwa upande mzima wa Sandra na nini, lakini tuanze mwanzo. Mwanzo zilikuwa ni taarifa zile za huyu ambaye ni Suzi kupata taarifa za kwamba hawezi tena kupata ujauzito kutokana na kwamba ameweza kutoa mimba vibaya, na hiyo imeweza kupelekea yani kizazi chake kuweza kudhurika. Kwa hivyo moja kwa moja inakuwa ni vigumu sana hasa kuweza kupata ujauzito, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa ukiachana hayo ni kwamba kuna mambo mapya kwelikweli ambayo yapo kwa sasa, lakini hasa mama yake aliweza kumwambia kwamba asiweze kuondoka pale, yani asiende kule kwa kina kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzi, yani hakutaka kwenda kule. Mama yake akamwambia aende ili kusudi waweze kujua ni kipi hasa kinachoendelea upande wa pili, kwa sababu kama asipoenda kule basi hawatopata kile ambacho kinachoendelea. Na aliweza kuonywa na akaambiwa kwamba asiongee chochote, yani akae kimya, atulie, asizungumze kitu chochote kile, kitu ambacho kwa upande wake Suzi kilikuwa ni kigumu sana, kwa sababu alishindwa kutimiza hao masharti. Baada ya hapo tu alikimbia moja kwa moja kwa King na kuweza kumwambia kwamba anamlaumu kwa nini alilala naye kwa mara ya kwanza, kwa sababu alimpa mimba. Hii ikimaanisha kwamba aliutoa ujauzito. Sasa pia ni maswali mengine kwamba kama ujauzito aliutoa muda mrefu sana, inakuwaje kuwaje kwa sasa kaja? Kuna tatizo gani ambalo lipo? Hayo ni maswali mapya ambayo pia kwa upande wa wake binafsi King kajiuliza sana, ndio maana akaona sasa aingie in deep kuweza kuifuatilia hii issue na kuweza kuona kwamba ni nini hasa kinachoendelea nyuma ya pazia. Kwa hivyo moja kwa moja kibarua ni kizito sana. Kwa hivyo yeye pia alipopata hizi taarifa ikabidi amtafute Tina. Baada ya kumpata Tina ikabidi amhoji vizuri kwamba je, ile mimba ilikuwa ni ya John au ni ya King? Kwa sababu kipindi kile ilisadikika kwamba mimba ile ilikuwa ni ya John. Sasa baada ya hapo ni kwamba kwa upande mzima wa Mr. King, kwa Mr. King ameona ni vyema aweze kuuliza hivyo. Basi baadaye mambo yameweza kwenda ndo hivyo, akaambiwa na Tina kwamba kweli ile mimba ilikuwa ni ya kwako, kitu ambacho kimempa maswali mengi sana, hasa kwa huyo ambaye ni King. Kajikuta akiwaza sana na kupata maswali mengi sana kwa sababu ipo hivyo, na ameweza kujua kwamba labda kwamba yule ambaye ni John alishiriki kuweza kuhusika katika hiyo mimba kuweza kuondolewa. Kwa hivyo ndio maana ameona ni vyema aweze kumtafuta John. Sasa tukiachana hao ni kwamba kwa upande mzima wa mama yake na John ambaye ni Semeni, yeye pia amejikuta akimfokea sana John kwamba kwa nini amsikilize. Lakini binafsi kwa upande wa John kamwambia amtolee uvivu, kaamua amtolee uvivu, yani amchane, amwambie kwamba wewe sio mama ninayekujua. Kwa upande wangu binafsi naweza nikaona kwamba ni sahihi. Unajua siku zote mama ni mtu ambaye hata kama wewe ni mtu gani, lakini huwa anapenda kusimama upande wako, walau hata kidogo tu, huwa anapenda asimame upande wako akuokoe, alafu baadaye ndipo akuwashie moto akurudishe kwenye mstari.
Huwa anapenda sana kucheki, akuchukue kihisia ni akusaidia, alafu kisha akumsaidie, umsikilize. Hii inamaanisha kwamba, yani inamaanisha kama ikitokea labda umepata shida, labda chukulia mfano hasa hata kama umempiga mtoto wa mtu, yani wewe ndo umempiga mtoto wa mtu. Kumbuka enzi hizo ulipokuwa mtoto umempiga labda mtoto wa mtu, halafu kesi ikaja kwa mama yako kwamba labda mama wa upande ule mama ule wa ule mtoto uliyempiga amekuja na mama yake, umemleta yule mtoto kwako kwa mama yako kwamba mtoto wako katumizia mwanetu kampiga. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba mama yako lazima atasimama upande wako, ataanza kusema na mtoto wenu huyo nyie ana tabia mbaya, sio mtulivu, ndio maana anapigwa, ni msumbufu na yeye ni mkorofi. Hata kama wewe ndio ulikuwa na makosa, mama yako lazima atasimama upande wako. Lakini baada ya wakishaondoka, atakuja kwako atasema, wewe kwa nini unagombana sasa? Kwa nini ni mkorofi? Kwa nini hivi na hivi? Sisha ukataza kucheza na watoto wa wale. Lakini alikuwa ni yupo upande wako na anakusifia kabisa wakati wale walipokuwepo. Kwa hivyo siku zote hii inamaanisha kwamba mama yako ni mtu ambaye inabidi huwa anasimama upande wako. Lakini kwa John hii inamshangaza kwa sababu ukijaribu kufikiria kwamba kwa upande wa Semeni pamoja na Sandra hakuna ugomvi wote ule uliopo. Na ukweli ni kwamba na itakiwa aweze kukubaliana na hili kwa sababu haoni sababu ya John kukataliwa kwamba asiweze kumuoa Sandra. Ni vile tu kwamba Semeni anataka kwa maslahi yake binafsi, kwa sababu anataka kuwa na side, yani na upande ambao atapata support. Ndio maana yupo upande wa kule wakina Suzy kusudi aweze kupata support kutoka kule. Kwa hivyo ndio maana yupo upande wa kule akitaka Suzy ndio aolewe na John, kitu ambacho ni balaa zito. Ndio maana kwa upande wa John anaona kama hamtendei haki, hataki kusimama na yeye. Kwa hivyo amemwambia maneno mazito sana ambayo yamemuumiza kinoma noma. Lakini pia tuliweza kuona kwa upande wa Suzy baada ya kutoka kwa King kumpa zile taarifa, akaja moja kwa moja kwa huyo ambaye ni Sandra kuweza naye pia kumpa onyo, kitu ambacho kimeibua hisia nzito sana, na baadaye mambo yakawa ni mazito. Lakini pia na King aliweza kwenda kukutana na John kumpa onyo, lakini John alimwambia ukae kwa kutulia, mimi yani sasa hivi sitaki masiala kabisa. Lakini pia Mr. King ndo hivyo kaondoka kwa sasa, ambapo ameacha kidogo familia kuna mgawanyiko, kwa sababu Winnie yupo kivyake anaendeleza na harakati zake. Kwa asilimia kubwa kuna mgawanyiko uliopo. Tukiachana hao ni kwamba at the end ni kwamba tumeweza kuona sasa hasa kwa upande mzima wa Sandra ameweza kutekwa. Sandra ameweza kutekwa, ni wakati ambao ametekwa. Sasa aliyemteka ni mzee King mwenyewe ambaye kwa sasa anataka kuweza kuhakikisha analipiza kisasi, lakini ataweza kuokolewa japokuwa hatihati ya mimba yake inaweza ikawa ni changamoto, hasa kwa sasa hivi ambapo hali yake sio nzuri zaidi. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. Sandra amezimishwa na kuweza kutekwa, yani kapigwa kwenye shingo ili kusudi aweze kuzima, wanaita kuzima, ili kusudi waweze kumbeba kirahisi. Kwa hivyo wameweza kumchukua moja kwa moja. Sasa ameweza kupelekwa. Kumbuka hatari yake ni kubwa sana kwa sababu ni mjamzito. Kwa hivyo hapo kuna kibarua kizito. Sasa swali kubwa ambalo lipo ni kwamba je, nani huyu ambaye ameshiriki kuweza kumteka? Hapo ndipo mambo ni mazito kinoma noma, lakini hapa mimi nitakufahamisha yule ambaye amekuja kumteka. Kumbuka kwa sasa ana vita mbili ambazo zipo, hasa kwa upande mzima wa Suzy ambaye aliweza kuahidi na kumwambia na kumtupia vitisho vingi sana kwamba hataruhusu furaha anayoipitia aendelee kuipata. Kwa hivyo naye atataka pia aweze kuonja hiyo furaha ambaye yeye binafsi anaipata kupitia kwa John, kwa sababu John amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa anamsikiliza kila kitu, yani akienda huku akimwagiza hiki na ile, ilikuwa ni wakati ambao alikuwa amemwagiza akamletee juisi. Sasa hapo ndipo balaa zito kinoma noma. Lakini pia kumbuka kwa mzee mnyama mkubwa mwamba mwenyewe anaitwa Mr. King, ambaye yeye pia alimwahidi huyo ambaye ni John kwamba atakwenda kulipiza kisasi. Sasa kisasi hicho ni kipi? Kisasi hicho ni kile cha kutoa ujauzito, yani kama mimba yake ilivyotolewa na yeye anataka mimba iweze kuondolewa na yeye binafsi pia aweze John aweze kuonja ladha yenyewe ya kutolewa mtoto wake. Sasa hiki ndio kitu ambacho kwa sasa anataka kuweza kwenda kukifanya Mr. King. Sasa hili ni balaa zito. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha tunabonyeza neno subscribe, na hapa siku zote hii ni Bongo Movie Network, na hapa watu tunazungumza uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi hasa Kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba karibu. Sasa tukianza uchambuzi mwanzo kabisa, mwanzoni kabisa, tukiachana yote kabisa yaliyojili hasa kwa upande mzima wa Sandra na nini, lakini tuanze mwanzo. Mwanzo zilikuwa ni taarifa zile za huyu ambaye ni Suzi kupata taarifa za kwamba hawezi tena kupata ujauzito kutokana na kwamba ameweza kutoa mimba vibaya, na hiyo imeweza kupelekea yani kizazi chake kuweza kudhurika. Kwa hivyo moja kwa moja inakuwa ni vigumu sana hasa kuweza kupata ujauzito, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa ukiachana hayo ni kwamba kuna mambo mapya kwelikweli ambayo yapo kwa sasa, lakini hasa mama yake aliweza kumwambia kwamba